Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Sasa hivi tutakuwa tunaja tena kujificha kwenye kigrosari chako. Unaweza kuja hata hapa.
Nusura, kwani tusioane? Mimi nimechoka na maisha ya mara hivi, mara kule, mara kule. Mpaka lini?
Itakuwa ni heshima kubwa sana kama utaamua kuolewa na mimi. Wewe ukazungumze na baba yake kwa sababu naoa. Ehe, mjomba.
Lazima nirudi shambani kwangu.
Ndio.
Nikahamishe mifugo yangu na nikapalilie shamba langu. Hivi sasa nyasi zitakuwa ziko hapa.
Sawa. Mjomba, naomba uongeze siku moja zaidi ili tuweze kumalizana na mzee Masharubu.
Masharubu?
Masharubu,
Masharubu ni mjinga. Simpendi mtu yule. Kwa nini wewe unamuingiza?
Mjomba, mambo bado hayajakamilika mjomba.
Kitu gani hakijakamilika kwa mtu yule? Hongo.
Inaitwa mahari mjomba.
Yule ni jambazi. Yaani unakwenda kujiunga na ukoo ule kweli? Mungu wangu.
Mjomba, mimi simuoi mzee Masharubu, namuoa binti yake.
Tangu lini ndoa ikawa watu wawili? Pande zote mbili zinahusika za familia. Na familia yako wewe zaidi ya mtu mmoja. Katufunga kamba. Katufunga
kamba.
Na ninakuhakikishia Masharubu ana msululu wa jamaa ambao tayari ameshawalaghai kwa chukua senti kidogo au fedha za mahari. Tapeli.
Sa mjomba, we nendo kajadiliane naye.
No. Mimi ndio nilomlipia zile bia 10 alizozifakamia pale baa pale. Kuna kitu chochote cha manufaa kwenye kiuno kile kweli?
Mjomba, fanya utakaloweza.
Wewe ni mkaidi usio na sababu.
Mimi?
Tena pia umezeeka. Hivi kwa nini wewe utafuti mti alopevuka au ukatafuta mzee mwenzio? Ulikuwa na wanawake wangapi wewe?
Watatu.
Wake watatu.
Ndio.
Unataka kurudia? Ujifunze.
Sasa mjomba, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwangu mimi.
Amri ya Mwenyezi Mungu eh? Amri ya Mwenyezi Mungu eh? Mimi nilifikiri Masharubu ndo mwenda azimu, kumbe ni wewe mwenda azimu.
Ha! Mjomba. Mjomba, tafadhali usiondoke. Tafadhali usiondoke. Bado nakuhitaji hapa mjomba.
Mimi sikuletwa na Mwenyezi Mungu nikawa mshenga wako wewe. Mimi napoteza fedha na muda ambao siwezi kumudu.
Usijitoe sasa wakati mambo yanakaribia mwisho. Na kwa taarifa yako mjomba, mimi naitwa mkwe.
Masharubu akuite wewe mkwe?
Ndio.
Yule jamaa yuko tayari kumwita mkwe mtu yoyote yule mwenye fedha mfukoni na anayemtamani binti yake. Ah! Angalia Kizito.
Naam.
Sielewi hasa kwa nini unalitaka jambo hili. Lakini usijali. Nitakwenda kuliona ile jambazi kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Kisha niende.
Sawa.
Nipate mwafaka ama la. Ninataka kwenda kuvuna mpunga wangu kabla panya hawajanifanyia kazi.
Hii ina mwanga zaidi kuliko hii. Karibu Mtungi Studio bibi.
Unataka niamini kwamba wewe ni maji leo mtungini?
Inawezekana. Jina langu naitwa Cheche Mtungi.
Okay. Lakini mara nyingi hapa huwa pamefungwa.
Hapa? Mbona karibu muda wote pako wazi?
Pasipoti yangu imeibiwa. Nataka nitengenezewe nyingine haraka sana kwa sababu nina safari.
Kumbe sijakosea, maana unaonekana ni msafiri hasa.
Inawezekana?
Inawezekana, ndo kazi yetu hiyo.
Na ile ni nini?
Hii ni London.
London nafuata nini hapa?
Unajua bibie, Kazi yetu sisi si kutengeneza vitambulisho peke yake. Tunaweza tukaweka taswira yako popote duniani. London, Paris, Taj Mahal, India. Tunaweza kuweka popote ulimwenguni.
Hiyo ni ahadi au kitisho?
Hiyo ni ahadi. Tunajaribu kufanya ndoto kwa kweli.
Tuongelea hilo baadaye, lakini kwa sasa sidhani kama Wizara ya Mambo ya Ndani ingependa kuniona mbele ya Taj Mahal.
Ni kweli mambo ya ndani wao wanapenda picha halisi.
Nipige basi.
Sawa basi. Njoo hapa. Kwa hiyo simama hapo hapo. Sawa. Itabidi tutumie pazia hili la nyuma lisilo na urembo. Sawa, nadhani hapo sawa. Sawa. Unaweza ukatoa kilemba?
Kama hivi.
Naomba utoe mikono hii kwa sababu hii ni mabega na kichwa. Sawa sawa. Using'ate midomo pia. Sawa, usitabasamu. Hapo hapo. Sawa. Na moja kwa usalama. Basi, inatosha.
Ndio basi inatosha.
Tayari. Labda tu nipe maelezo yako. Jina na namba ya simu.
Lulu. Lulu tu inatosha. Nitakuja kuzichukua baadaye, lakini kwa sasa nalipa cash. Bila shaka utafanya kazi yako kitaalam zaidi.
Bila shaka bibia. Lulu.
Kwa heri Shoti.
Kwa heri Lulu.
Wewe umemjuaje yule?
Sasa mbona hivyo? Ina maana kuondoka?
Na wasiwasi na muda kweli yani.
Lakini mimi nina siku nzima na wewe si umeniambia kwamba Shoti anaangalia studio.
Ni kweli Shoti anaangalia studio, lakini mimi siwezi kuendelea kukaa hapa aisee.
Kabla hujafungua vizuri studio yako, ukungoje kujirusha kitandani kwangu. Ina maana sasa hivi tena unataka kuondoka.
Mimi sitaki kuondoka, ni muda tu.
Cheche, ulikuwa ukijivinjari na mimi masaa kibao. Ukiniambia ni jinsi gani unavyojisikia kuwa na mimi, unavyonikumbuka, jinsi unavyoota kuwa na mimi kila siku.
Unajua mimi niko nje ya studio zaidi ya saa nzima imepita eh?
Zaidi ya saa. Sababu huo ndio muda unaomfaa Tula. Kibanda muafaka, yaani unajisogeza tu pale unapojisikia wewe.
Lakini mimi sina kwingine kwa kwenda jamani.
Isipokuwa nyumbani kwa mkeo. Labda kama una sehemu nyingine.
Tula, mimi sina sehemu nyingine yote ya kwenda.
Basi kama ni hivyo, ni bora kisha unatumia muda wako kuhakikisha na mimi nafurahi.
Nitajitahidi kufanya hivyo. Sawa. Umenisamehe? Usikasirike basi.
Nenda bwana. Na Cheche nakwambia usipokuwa makini, nitakufanya uanze kulipia vinywaji kwenye kigrosari changu. Wewe subiri.
Karibu. Vipi? Panapendeza sasa hivi, si ndio?
Tumefanya kazi nzuri nadhani. Taa zote zinawaka.
Kazi nzuri. Sio nzuri sana.
Umepata wateja?
Wateja bwana, leo nimepata mmoja, ana vijisenti vyake. Unaelewa?
Cheche, ushaanza vibweka vyako.
Vibweka vipi sasa? Eh?
Hujui? Yaani ingekuwa afadhali huyo mteja wako ungeniunganishia hata mimi.
Nikuachie mmoja wa wateja wangu ili uniharibie biashara, si ndio?
Ah. Wewe tayari una mambo mengi. Yaani kwa mtu aliyooa kama wewe, yaani haupo makini kabisa Cheche.
Mimi nipo makini.
Cheche haupo makini. Wewe ni mroho.
Mroho kivipi? Yaani sikuelewi.
Hebu ona. Tula wewe. Cheusi wewe. Hivi kweli wewe unatumia kondomu kweli wewe?
Sikia. Unajua nini? We zoba.
Ah.
Mwenyewe ndo uchangamki.
Niachie basi hata Tula. Tula tu.
Tula hawezi hata kukugusa wewe. Nakwambia hivi. Hivi hajakugusa shuleni atakugusa leo.
Habari yako Dafu?
Ah, Shoti, na wewe upo kwenye shughuli za kupiga picha sasa hivi?
Ndio, naipenda sana kazi hii.
Ah. Sasa acha wewe niende basi. Ila usisahau kuniunganishia basi.
Sawa, asante bwana.
Au sio?
Acha mambo yako, asante.
Usisahau Cheche.
Eti Cheche. Huyu jamaa alikuwa anamzungumzia Lulu ni eh?
Malizia basi ile kazi ya dark room, sawa?
Lakini Dafu.
Nimefurahi sana.
Nafikiri hata binti yako naye amefurahi.
Asingethubutu kukataa Aslan. Unajua binti yangu anajua kilicho bora kwake.
Eti. Hata kaka yangu akisikia hili atafurahi sana, kwa kuwa yeye ni mtu ambaye kwa kweli ana heshima, hutompata mtu mwadilifu zaidi yake.
Una chochote cha kuonyesha heshima hiyo?
Samahani, unasema
Fedha taslim.
unataka fedha taslim?
Kwani haiwezekani? Unajua nimemsomesha mwenyewe yule. Mke wangu alipotelea Kongo huko. Mambo ya biashara. Bahati mbaya sana. Ingia. Kovu.
Wamelipa boss.
Hebu nionyeshe. Ziweke hapa. Weka hapa. Je, zimetimia hizo?
Eh, zimetimia zote.
Walitoa kiurahisi?
Mwanzo walisita kidogo, ila nimewakomalia. Si unanijua?
Nenda. Nimesema nenda, potea. Hebu toka, nenda, nenda, nenda. Samahani, tuko wapi vile?
Mahali
Tano.
tano nini?
Ng'ombe wa tano na mmoja lazima awe dume.
Ng'ombe dume.
Usiniletee ujinga wako hapa. Wewe si ndio uliokuja kwangu?
Ndio.
Mimi nimekuja kwako.
Hapana.
Kwa hiyo tuache hiyo sasa. Sasa tuzungumzie taslim. Kwa sababu tunaposema taslim tunajua taslim ni nini.
Ndio.
Taslim ni taslim tu.
Yaani ng'ombe watano mmoja awe dume. Ni kiasi gani?
Fanya hesabu hapa. Ng'ombe jike moja. Ng'ombe jike moja. 1,100,000.
1,500,000.
Sasa hapo utaongeza blanketi la babu, kitenge cha bibi.
Ndio.
Wewe utaleta 1,800,000. Tutakuwa tumemaliza kila kitu hapo.
1,800,000.
Kwa nini unarudia rudia kila ninachokisema? Mimi nasema 1.5 na wewe 1.5. 1.8 na wewe 1.8. Wewe namna gani bwana?
1,800,000.
Unashangaa nini sasa? Sasa nasema milioni 2 hapa taslim.
Yaani mbili.
We kiziwi? Nimesema 2. Hicho ndicho ninachokisema, 2 taslim.
Amenambia mbili.
Mbili safi. Nimefurahi mjomba.
Umefurahi eh?
Kabisa kabisa.
Umefurahi eh?
Sana sana.
Jamaa yule ni jambazi.
Eh?
Ameanza moja nukta ngapi sijui. Ng'ombe sijui wangapi, akaishia milioni 2. Nashangaa mimi unakotaka kujiingiza.
Najua kile ninachotaka kufanya mjomba.
Kwa hiyo mimi naweza kwenda zangu sasa.
Subiri kwanza umpelekee.
Eh? Yaani una milioni 2 kama mchezo? Ha!
Chukua hizi.
Ha! Siamini macho yangu. Hizi ni pesa nyingi.
Asante mjomba kwa msaada wako. Asante sana.
Nitafanyaje na wewe ni mpwa wangu? Lakini kesho tukijaliwa nitakuwa shambani kwangu.
Basi safari njema.
Mbona mapema?
Nataka tuzungumze. Hebu kaa. Nina habari njema kwako. Tuna habari chache sana zilizokuwa nzuri. Nusura mwanangu, najua unataka kuwa na maisha yako, kuwa na familia yako mwenyewe. Sasa kuna mtu anayeheshimika sana katika jamii ameomba kufunga ndoa na wewe, lakini nadhani hilo unalifahamu, maana nyie wawili mmekwisha zungumza
Tumezungumza ndio.
vizuri sana. Basi unaweza kuendelea na shughuli zako.
Niolewe? Baba, unataka niolewe na mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe?
Umri ni namba tu mwanangu. Mtu wa umri wa kwangu mimi anaweza kumjua mwanamke kijana zaidi yako wewe? Hiyo ni kawaida tu.
Naona unazungumza kutokana na uzoefu binafsi baba, eh?
Sasa Nusura, unafika mbali huko.
Mimi nafika mbali.
Nusura mwanangu, mara zote nimekuwa nikilinda maslahi yako moyoni mwangu. Nusura, mimi nimekubali.
Umekubali?
Unakwenda wapi?
Hivi nini ambacho kinakufanya ufikiri kwamba nitakubali kila mpango wako ambao unaofanya? Eh? Hata kama ungesema mpango kwa nia njema, baba, Sitaki kukumbusha yaliyopita.
Yaliyopita si ndwele mwanangu. Sasa ni wakati wa maendeleo. Huyu mtu ni tajiri, ana pesa, anaweza akakutunza wewe milele.
Sikiliza baba. Nataka kuamua maisha yangu mwenyewe. Daima nitajiamulia mwenyewe.
Mimi ni baba yako, kwa hiyo sitoruhusu uniaibishe. Unakwenda wapi? Hebu rudi hapa.
Duma! Duma!
Mdogo wake yumo ndani.
Karibu.
Dogodi.
Nusura.
Napenda kuona kujishughulisha.
Ah, hicho ndicho ninachofanya kwa sasa, kwani ni mwanafunzi.
Una kazi kubwa ya kufanya?
Hapana. Itakwisha hivi punde. Ah, Kaduma ametoka.
Nilihisi hivyo. Umekula? Kuna chakula humo ndani?
Ah, Kaduma amesema ataleta chochote baadaye.
Pole Steven. Natamani ningekuletea chakula. Kakako hakutunzi vizuri eh?
Ananitunza, ila sema angepata msaidizi ndo angeweza zaidi.
Msaada kutoka wapi Steven? Najua unachofikiria.
Ujue nyote watu mnatakiwa kuwa pamoja sasa.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu mnapendana.
Kama kaka angetaka jambo hili lingetokea kitambo sana.
Ah, lakini nimemwambia anapoteza muda wake bure.
Wewe?
Ah, Duma anafikiria penzi inaweza kushinda kila kitu.
Natamani ingekuwa hivyo.
Lakini uamini hivyo.
Unajua Steven, penzi ni kitu ambacho kinaunganisha baina ya watu wawili. Na natamani sana penzi pekee ndio kwa sababu ya sisi kuoana.
Sasa unafikiri sababu zingine zipi?
Sijui kwa kweli. Hiki ni kitu ambacho hakieleweki.
Vipi, utamsubiri?
Hapana, nitakwenda kumcheki huko aliko, nihakikishe nakuletea chakula.
Ah, alisema anakwenda hotelini.
Sawa. Nitakwenda kumcheki.
Ah, natamani ungekaa kidogo.
Steven, labda siku nyingine. Uendelee na kazi yako. Nakwenda kumleta nyumbani eh?
Unataka nini maua?
Nataka kucheza.
Ah ah. Sasa hivi usiku mlale. Cheche.
Mm.
Baba.
Eh.
Nyinyi bwana.
Eh, toto. Eh, hamjalala mpaka saizi nyinyi watoto?
Wamecheza kweli leo.
Ah. Inabidi mwe mmelala nyinyi, sawa? Unasikia? Wewe unazuga kama umelala huko uko macho. Inabidi mlale, sawa? Haya, usiku mwema eh? Sawa.
Usiku mwema baba.
Haya, usiku mwema eh? Haya. Yaani watoto walikuwa hawajalala mpaka saa hizi.
Hawajalala na kusubiri wewe.
Nilikuwa na kazi nyingi sana leo.
Afadhali umerudi.
Sasa mimi naona ngoja nikaoge kwanza, alafu ndo nije kula. Maana nina njaa.
Haya, kaoge, mimi nakuandalia chakula.
Yeah.
Kwangu. Wewe ni mpishi mzuri sana. Hakuna zaidi yako.
Bwana. Nikuongezee.
Na pilipili kidogo.
Kwanza, hebu niambie kitu kimoja. Siku yako leo ilikuwa nzuri?
Wewe umepata wateja. Kuna hela kidogo. Chukua hapo kwenye nani?
Afadhali.
Angalia kwenye koti nimetundika. Wewe chukua yote tu. Unaweza kutumia yote. Kununua unachotaka.
Hii itanisaidia kwenye maandalizi yangu ya awali ya kujifungulia.
Ya kwako bwana, unaweza kutumia kwa chochote unachotaka. Na chakula ni kitamu sana.
Nimechoka leo.
Basi wewe pumzika tu.
We Duma, unafanya nini? Nakuona uko busy sana, si ndio?
Wala, mbona kawaida tu Nusura.
Kawaida. Kawaida. Sawa basi. Wakati mwingine.
Nusura.
Niache.
Nusura, Nusura, eh? Unaenda wapi? Nataka uwe hapa muda wote nakuona.
Niache Duma, usifanye hivyo. Najua utakuwa hapa.
Wote upuzi, eh? Ni upuzi tu. Mimi wanawake wanataka wenyewe, siwataki. Kwani una matatizo gani wewe?
Sahau. Nimesema sahau.
Sasa umekuja kufanya nini hapa? Usimekuja kunicholesha tu mimi hapa. Usingekuja.
Ulikuwa unasemaje? Eh? Ulikuwa unasemaje?
Sura Nusura.
Ulitaka kunioa, si ndio?
Ndio.